Nimefurahishwa sana kwa kutembelea banda la Benki Kuu ya Tanzania, hasa kwa kuona sarafu za Tanzania za zamani pamoja na noti. Nimefurahishwa kuona jinsi benki ilivyoweza kuweka hizi kumbukumbu, nikiamini kabisa kwamba hata watoto wetu watapata nafasi ya kutembelea banda hili siku nyingine na kuona tulikotoka. Sarafu zilivyotoka kwa kabisa mwaka 66, nakumbuka nilikuwa mdogo wa kama miaka 7 hivi. Baba alikuwa ananituma kwenda kununua nyama. Kwa hiyo nyama alikuwa naenda na shilingi 1 ile yenye picha ya mwenge, tulikuwa tunaita mwenge. Kwa hiyo naenda nanunua nyama ratili moja kwa shilingi 1, na wakati huo huo tulikuwa nanunua kama sabuni kwa ile senti 10 ile, alafu baadaye tukawa tunatumia ile senti 20 yenye picha ya mbuni. Na nakumbuka kipindi hicho tena tukawa ikatoka ile noti ambayo watu walipenda kuliko zote, ile yenye picha ya Masai. Kwa hiyo nilivyofika hapa nikaona zile hela nikakumbuka nilikotoka zamani, kwa kweli nikajisikia vizuri sana, na nikaona kama vile niko kwenye eneo maalum la makumbusho, nikaona kama vile niko kwenye museum fulani hivi kutokana na kumbukumbu hizi. Kwa hiyo mimi naomba tena Benki Kuu tuendeleze hiki, Benki Kuu iendeleze hiki, ituletee hizi kumbukumbu vile vile hata kwa manufaa ya watoto wetu ambao kwa namna moja namna nyingine hawajui tulikotoka.